Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Asante. Kwa jina naitwa Shilinde Swedi, ni wakili kutoka mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, nikishirikiana na wakili Catherine Ringo, lakini pamoja kwenye jopo hili tulikuwa na wakili Bonifasia Mapunda na wakili Masud Masud. Na tumefika hapa leo polisi Chang'ombe kwa ajili ya kufuatilia dhamana za wateja wetu wanne ambao walikuwa na tuhuma za kufanya maandamano bila kibali, ambapo jeshi la polisi liliweza kuwatia mbaroni siku ya tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2019. Lakini tunashukuru kwa jitihada za pamoja leo tumeweza kuwapatia dhamana na wako huru kwa sasa, lakini maelekezo ya jeshi la polisi ni kwamba kesho saa 2 asubuhi waweze kuja tena hapa kituo cha polisi Chang'ombe, waweze kuja kuripoti na kujua status ya jalada letu, huku tukisubiria kama kuna tuhuma ambazo zitakuwa zinahitaji kufikishwa mahakamani, basi tunajiandaa na kujipanga sisi pamoja na wateja wetu kama mawakili kuweza kufika mahakamani na kuweza kuwatetea na haki kutendeka. Asante.
Tumeshazoea kwamba watuhumiwa wanapokamatwa basi sheria inawataka kwamba ndani ya masaa 24 waweze kufikishwa kwenye vyombo vya kutoa maamuzi kama vile mahakama. Lakini tunaona hawa wamekaa zaidi ya masaa 48 ndani. Changamoto hasa ni nini?
Ndio, actually sisi taarifa baada ya kuzipata tumekuwa tukifuatilia dhamana ndani ya jeshi la polisi, lakini tumekuwa tukishirikiana nao vizuri na tumewashukuru, tumeweza kushirikiana nao vyema na leo hii tumeweza kupata dhamana kwa muda mwafaka. Yeah.
Kwa niaba ya chama kwanza niwashukuru mawakili kwa kutoka juzi, kutoka Jumamosi tunahangaika na leo kuungana, mmetutia moyo mawakili.
Ndio. Ndio.
Najua mna kazi nyingi, lakini mmevunja shughuli zenu kuja kuungana na sisi kuwatoa. Kwanza tuwashukuru kwa hilo. La pili niwashukuru viongozi. Viongozi wamekuwa mstari wa mbele, hasa mwenyekiti wa mkoa na baadhi ya viongozi mbalimbali. Mmefanya kazi kubwa sana. Leo wasingetoka ndugu zetu, lakini mmekimbia hapa na pale, mmetia moyo sana. Nafikiri hata wenyewe waliotoka wamepata moyo wa kizalendo sana, kwamba kuna uzalendo. Mmesubiri watu toka asubuhi na shughuli zenu mmeacha. Mimi niwapongeze kwa la mwisho niwaambie tu waandishi kwamba mara kwa mara ni vizuri vyombo vyenu mkatoa tamko. Kijana wenu amekuwa ndani toka juzi, tumekuwa tukipambana sisi kama wanasiasa, lakini waandishi kama waandishi hawakuonyesha mchakato wao. Tunaonyesha kama ni mtu wetu, kumbe ni mtu wenu. Sio, unanielewa? Lakini yeye vile vile nimpe pole na nimpe hongera kwa sababu ni vijana wanapita katika misukosuko, ni bado wanajifunza mambo mengi sana. Kwa mimi niwashukuruni sana sisi waandishi wa habari. Ila salamu zetu kwamba sisi kazi tulikuwa tunafanya juzi, kisha ashiria kukamatwa hawa waheshimiwa, ilikuwa ni kufungua matawi na mkutano wa ndani. Mkutano ya ndani ni haki yetu kikatiba. Sisi tuna katiba inasema tuna vikao mbalimbali katika maeneo mbalimbali, matawi hadi taifa. Kwa hiyo juzi tulikuwa na vikao vya jimbo, baadaye kufungua matawi. Sasa sisi upande mmoja tunashuka mikono tunapigwa, upande mwingine wanaachilia wanatupiga sisi. Maana CCM hawakamatwi. Na vyama vingine havishikwi. Lakini ACT tukisema tufanye tu mkutano, hii imekuwa mara ya pili. Mara ya kwanza wametuzuia uwanja wa Taifa. Mkutano wa ndani. Mkutano wa ndani kisheria ni haki yetu kwa sababu katiba yetu inasema tutakuwa na shughuli kadhaa na serikali imepitisha. Sasa serikali imeanza kuvunja katiba yenyewe na kututendea sawa. Na mnafahamu kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Huwezi kwenda kucheza mpira kama mazoezi una. Na mazoezi yalikuwa juzi, tumeanza juzi mazoezi. Sasa mazoezi yenyewe wameanza kutuzuia. Alafu wanatoa siku 7 za uchaguzi. Yaani wakati nchi karibu miaka mitatu mizima hakuna nani, hakuna mikutano ya hadhara, wananchi hawakutani. Leo naambiwa unawapa siku 7 wakafanya uchaguzi, hawatendi haki. Mimi nilikuwa na hayo tu. Baada ya hayo naomba niwashukuru sana.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha 6 na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.